Twende nyumbani kwake, labda kuna msaada anaweza kutusaidia huyu dada.
Wewe kaka Pepe humjui. Huyu anapenda njulunju kama kachanjia. Tuondoke bana, twende polisi bana.
Tumfuate. Uja mimi njulunju. Tumfuate.
Mimi mwenzako mimi sijisikii kabisa. Kwa sababu ya mtu yani uko ni matatizo lakini bado mtu anakuvutia huko.
Sawa, twende.
Unaishi kama wanawake wa Kimboka, wanawake wa uwanja fisi, wanawake wa kitambaa cheupe. Hiyo ndio jamii yako unaoishi wewe Shami. Mimi nakusikitikia sana na ninakuombea sana Mungu aweze kukusamehe na kuongoze njia iliyokuwa sahihi. Sitaki niingilie kwenye mahusiano yangu. Bofya alafu bofya tena.
Walivyoleta hukumu da, wamenihukumu pabaya, hukumu mbaya kifo, hukumu huleta mizozo, wamenihukumu vibaya, hukumu wamenipa hukumu mbaya, hii hukumu imekaa pabaya.
Yaani mpaka nasikia joto. Hizi kope naona nzito. Ha! MC ana matatizo. MC ana matatizo. Huyu amemloga. Wananiharibia ndugu yangu mimi. Lakini alichokisema ni kweli. Hasa mwanamke wa Kimboka, kwani nimepata mwanaume wa kunioa sasa? Ah. Mimi mwenyewe natamani kuolewa nitulie. Huyu kuna haja kumsaidia. Kinachotakiwa mimi niende kwa maalimu wake.
Walivyoleta hukumu da, wamenihukumu pabaya, hukumu mbaya kifo, hukumu huleta mizozo pale kwenye hukumu.
Kuna usalama kweli? Mbona uko kwenye hali hiyo? Kuna usalama kweli?
Yaani mama, mimi hapa naona usalama hakuna. Nahisi hii ni mimba kabisa. Na yule kijana nilofumaniwa naye nilikutana naye siku ya hatari. Mama, hii ni mimba.
Kama ni mimba mwanangu, inabidi tukaitoe. Ukatoe kabisa hiyo mimba.
Mimi sitoi mimba.
Unasema nini wewe? Na unasema kabisa una uhakika hiyo mimba kama ni mimba ni ya yule kijana uliyefumaniwa naye. Alafu unasema uitoi. We mtoto we. Sura ya mume wako unaijua.
Sikiliza bwana ndugu yangu. Mimi acha nitoke sasa hivi ili nikafuatilie lile swala ambalo limetokea jana usiku, ili tuweze kufahamu kwamba raia huko nje wamejua au maiti ile imeelekea wapi. Lakini wewe huruhusiwi kutoka hapa ndani kwa sababu wewe ndo mtuhumiwa, lakini mimi nipo huru. Mimi acha niende nikafuatilie, alafu nitakachokipata huko nitakuja kukujuza na wewe.
Sawa rafiki yangu, mimi nashukuru sana kwa msaada wako, ingawa nina hofu sana. Unajua yani naona kama wema wangu umeniponza. Sasa machungu ya dunia nayaona, wema wangu umeniponza. Lakini napenda sana rafiki yangu unapojaribu kunionyesha jinsi gani unatamani kunisaidia katika hili swala. Ni kweli hatuwezi kuona cha nje tukiwa wote tupo ndani. Wewe nenda kafuatilie ili ujue nini kinaendelea.
Basi sawa, ila nakazia pale pale, usije ukatoka humo ndani. Acha mimi niende alafu nirudi.
Sawa, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja Kipunje. Nakuamini sana.
Na huyo mwanamume sijui Mjabala, yani wewe mtoto kwa kweli unajua kuhangaika. Mjabala jina gani? Anaonekana hata sura yake inafanana na hiyo jina lake Mjabala. Haya niambie, umezaa mtoto anafanana na wewe Mjabala wako. Sio ndo utazidi kuleta chuki kwa mume wako wewe?
Mama, mbona unaongea sana? Mimi nimefanya sio kwa kupenda. Unajua mume wangu hawezi kuzalisha kwa muda mrefu, nimekaa naye. Na nimesubiri siku ya hatari nikakutana na huyu Mjabala ndio akanipatia hii mimba.
Na mimi pia lengo langu ni kwamba nataka nihakikishe babangu. Na ni kabla hujaondoka hapa duniani, yani wewe ushamuona mjukuu wako. Si umenielewa vizuri? Yaani ndio kitu ambacho nakitaka na ndio kitu ambacho ninao katika akili yangu.
Kwa hiyo usione mwanao niko kimya, ukajua mwanangu kwa dasarada nini anafanya, sasa mbona ni anetei mjukuu jamani, anetei huo mjukuu jamani. Sio hivyo baba. Yaani ni kwamba tu natafuta mwanamke mzuri ambaye hata ni kosha na kuweza kufanikisha vile ambavyo mimi navihitaji kwa mwanamke, yaani kama atakuwa navyo lakini. Baba, si unajua tena mimi mwanao napenda sana watoto. Napenda sana tangu niko mdogo, napenda sana kuishi na watoto wenzangu wale wa mtaani nini. Pale Gairo. Ah, babangu haina shida basi. Haina shida, haina santara mbaya baba. Ondoa shaka, Mjabala mwenyewe. Heli kiede. Ah, sawa babangu. Hey, Kiru mjubaruba king'ang'a chura. Hey, we Kipyuda ni wapi tena? Mbona umekuja kusimama hapa nyuma yangu? We Kipyuda, umetokea wapi? Na kwa nini ulikuwa unasikiliza maongezi ya mimi na baba yangu? Ujue kama sio vizuri, unapata dhambi.
Wewe unaonekana ni mgeni sana katika mtaa wetu. Sisi wengine ni wazawa tokea tuko wadogo mpaka saizi tumekuwa. Nikulizishe tu kwa hicho ulichokiuliza. Mimi naitwa Mwanaisha. Alwata naitwa Kungwi. Sina mwali na sijawahi kufunda. Ila wenyewe makungwi walipendekeza kuniita hilo jina kutokana na ufundi nilionao.
Yaani dada wewe, yaani dada una maongezi mazuri, una maongezi mazuri vibaya mno. Na jinsi unavyoonekana ni mzuri, basi na mambo yako yote ni mazuri mazuri tu. Yaani mpaka unanipa hamu ya kutaka siku moja twende faraga, ili hayo maneno matamu ukaniambia tukiwa faraga.
Usiwaze na wala usijali. Yaani hiyo kiu uliyokuwa nayo ya kutaka mtoto, na mimi ninayo hiyo hiyo kwa muda mrefu sana. Sasa naomba tukutane uwanja wa Mkapa, tukalicheze kabumbu vizuri, tujue nani atatoka na ushindi.
Nisikilize nikwambie, ni kweli mimi nahitaji mtoto, si umenielewa vizuri? Tena kunipa mtoto itakuwa jambo zuri sana, nitakupata zawadi. Twende uwanja wa Mkapa, si umenielewa vizuri? Kwenye 6 kwa 6.
Unaonekana unaongea sana, sijui kama na vitendo vinaenda kama vilivyo. Naongea hivyo nikimaanisha mimi nimeolewa.
Basi sio tatizo. Sikiliza sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi nataka hapa hapa tulicheze kabumbu mpaka kieleweke. Wewe unasemaje?
Basi sawa, nimekuelewa na maneno yako matamu sana. Nilikuwa naomba tubadilishane namba tafadhali.
Ah, hilo jambo dogo, ni jambo la dakika 0. Nichukue za kwako. Lete nichukue za kwako sasa ndio vizuri. Niandike za kwangu huku. Kipyuda Kungwi na bazuka Mjabara jibi 32.
Ah, sawa. Unajua nimekubali kwa sababu gani? Mume wangu huwa anasafiri mara kwa mara. Atakapotoka tu nitakukol ili uje nyumbani.
Ah, kusha kubardasta ya masoja. Nisikilize nikwambie, paka akitoka panya anatawala. Nakuja tunavimba, tunatamba. Unaniambia
kama yai langu ni moja, nitapata wapi mimi mtoto mwingine nikienda kuitoa hii mimba? Unataka mamangu nife mgumba? Mimi siendi kutoa. Nitampa mume wangu, ametaka ataelea, hajataka ataelea. Kitanda hakizai haramu. Nitamwambia ya kwake msima chete. Akitoka mtoto kafanana Mjabala nitapambana naye hivyo hivyo. Lakini wale sura zao zinaendana tu, wote wana sura mbaya. Hakuna hata mwenye sura mzuri.
Inabidi tukaitoe. Kuna daktari hapo nyuma hapo anaitwa Galasa. Kazi yake hiyo tu kutoa mimba. Ukatoe hiyo mimba mwanangu. Tusitafute mengine hapa.
Sawa mama. Kwa sababu unajua siwezi kukupinga na nakupenda. Mimi nitaenda kutoa hiyo mimba. Ila nisipozaa tena utanitafutia mtoto.
Hata sijarogwa mimi, hisia za moyo wangu.
Usije ukatoka huko nje wakakushika akili ukasahau kabisa kwamba mimi ni rafiki yako, ukanichoma, mwisho wa siku nikaenda jela. Hebu tazama na umri wangu huu mimi nikienda jela na kule jela kuna mambo mengi, ukienda lazima utabadilika, hata kama utabadilika roho au rangi, kuna kitu lazima tu kitabadilika. Ngoja nikupe kisa kidogo. Kuna jamaa mmoja alienda jela. Alivyoenda jela alikuwa hana ndugu, jamaa wala rafiki.
Lakini alikutana na mtu mmoja alimkarimu vizuri, akampa chakula, usiku akampa godoro. Alivolala tu yule bwana hajaamka hadi leo hii.
Kuhusu hilo ndugu yangu, mimi nadhani uondoe shaka, kwa sababu nina nia ya kukusaidia na ndio maana mpaka sasa hivi unaona upo hapa, na nimeona nikulete hapa kwa sababu hapa ndo nahisi patakuwa sehemu salama kuliko nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi nadhani wewe baki hapa, hayo mengine tuachane nayo.
Basi sawa ndugu yangu, nisaidie. Miaka 30 ni mingi sana.
Usijali bana.
Sasa hawa ndo watu wa kuishi nao. Mungu ampe maisha marefu Kipunje. Kipunje ananisaidia kama tumezaliwa tumbo moja.
Hata sijui kwa nini au ndo ukimya wangu.
Walivyoleta hukumu da, wamenihukumu pabaya, hukumu mbaya kifo, hukumu huleta mizozo pale kwenye
Kamachete, pole kwa matatizo.
Matatizo kwa ina maana naye pia umeshafahamu.
Sio mimi tu, yaani mtaa huu, mtaa wa pili mpaka mtaa wa tatu, watu wote tunafahamu. Alafu cha ajabu, nasikia huyo mtu umemsamehe. Nikasema hapana, kakaangu hawezi kumsamehe hivi, labda kuna jambo tu anataka kulifanya.
Nisikilize nikwambie dadangu Manka, mapenzi hayaingiliwi. Cha kwanza naomba ujifunze hilo, lakini pia cha pili ifahamu kwamba kila mtu ana nafasi yake katika mapenzi yake. Nimempa moyo wangu mke wangu Kungwi, na nitasikitika nikimwona mtu anaingilia mahusiano yangu, ni kwa sababu kipenda choroo hula nyama mbichi, haijalishi kwamba imekaangwa au imechomwa, lakini hiyo ni kawaida ya kipenda choroo. Embo just imagine, sio unategemea nimpige mke wangu eh? Mwanamke apigwi na ngumi. Sheria kumpiga mwanamke ni kanga tu, tena kanga moja usiku mjomba.
Yaani wewe kungwi wewe. Sio kutusumbua wewe sisi hivi.
Huyu ngoja kwanza kaka Pepe. Huyu hatumpigi barabarani. Huyu tunaenda kumfunga kama nyumbani, tunaenda kumpiga nyumbani. Shenzi wewe. Unatusumbua sisi watu wazima na minywele yetu. Twende huko.
Twende.
Huyu wenzako kaka Pepe huyu hatumpigi huku. Twende. Huyu naenda kumfungia kana kamba yangu ya Manila pale ndani pale.
Kabisa.
Wewe leo kazi unayo. Unatuleta sisi. Twende bana.
Twende.
Hii inawezekana vipi? Maiti inatembea tena ikiwa na ndugu zake?
Sikiliza kakangu, nikwambie, kwa hali hii ya sasa hakuna mwanaume mpumbavu. Yaani nakushangaa wewe. Hivi kweli unaweza, yaani unamfumania mke wako afu unamwacha?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Anayemwombea adui yake njaa ina maana kwamba yeye anataka ashibe? Hapana. Na 99% ya wanawake anaongea baya kwa mwenza wake ili mradi yeye aweze kupata nafasi, na sidhani.
Kwa hiyo unamaanisha mimi?
Sina maana hiyo unaofikiria wewe, lakini maana yangu ni kwamba kuna baadhi ya vitu havishauriki, hususan mapenzi, hususan elimu. Bofya bofya tena, nilikuwepo Manga.
Hii nitaiandika kwenye historia. Mtu mwenye sura mbaya kama huyu akawa na roho nzuri. Ah!
Tulia basi kwanza. Nisikize nikwambie. Bazuka, nimekuja hapo kwa kuja kukwambia hili jambo. Hapa nilipo mimi najihisi ni mjamzito. Dalili zote za mimba ninazo. Na hii mimba ni ya kwako baba. Sasa mimi na mama yangu tumechukua majukumu ya kwenda kutoa mimba. Tulivyokwenda huko hatukumkuta. Saa 10 tutarudi tena kwenda kufanya hilo swala. Nimekuja tu kukwambia. Ina maana mimi nimeumia na wewe umizwa na hiki kitu. Na sababu ya kubeba mimba, nilikupenda sana Bazuka. Uliingia katika nafsi yangu baada ya kuona Machete hawezi kunipatia ujauzito kwa muda mrefu. Lakini baada ya kutokea zile fumanizi, hapana. Naishi roho juu mimi, na ndio maana nimechukua hayo majukumu.
Kubardastayo ya masoja. Kiru. Hivi una akili wewe? Una akili kweli? Kungwi, unataka ukatoe mimba? Unajua kama kutoa mimba ni dhambi? Na kitu kingine kungwi, unaendaje kutoa mimba? Unajua mila na desturi za makabila yetu? Sisi wengine makabila yetu na mila na desturi zetu ni viko tofauti kabisa na hivyo vitu ambavyo unataka kufanya. Vipo against, tofauti. Kungwi, naomba unisikilize kwa umakini, nipe sikio lako. Sisi Wachaga wa Kibosho, ila nimeishi sana Chuga. Mila na desturi zetu sisi Wachaga na watu wa Arusha, ukitoa mimba mwanamke Ni kwamba unakufa.
Hukumu, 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 hukumu.